TV tuko Mabatini Soka hapa Tabata Shule hapa jijini Dar es Salaam. Ni kama tupo Cairo vile kwa vibe ambayo lilikuwepo hapa ndani, na mechi ndio imekwenda mapumziko, wakati mashabiki wengine wakienda kuvuta pumzi huko nje. Hapa pembeni yangu ninao mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu sana mchezo huu. Niko na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Poa poa poa.
Kama kawaida.
Sali tu.
Umeutazama vizuri mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45. Timu zimekwenda mapumziko. Umeionaje game?
Game nimeiona kwa upande wangu mimi, game sio mbaya sana, ni nzuri tu. Ila Simba wabadilike kwa sababu Robertinho ameingia kwa mpango wake wa kuzuia. Ila kwa mimi kwa nilivyoona mechi, Bocco ilikuwa haina sababu ya kumwanzisha. Angemweka Phiri kidogo, angepelekea Al Ahly kuto kutashambulia kwa haraka zaidi.
Wewe huoni kama Bocco anaisaidia Simba kwenye ile mipira ya juu inavyopigwa kutoka kwenye eneo lao la ulinzi?
Bocco anaisaidia Simba lakini yupo Kibu. Bocco anaisaidia kwa sababu ya urefu wake, lakini mipira mingi inapotea sana kwa Bocco.
Wewe unafikiri nani anaweza kuwa mbadala wa Bocco sasa endapo kocha anamtoa Bocco, ni nani ambaye anaweza kaingia na akatimiza majukumu kwa usahihi?
Bocco akitoka Phiri ataingia. Na Phiri akiingia, Robertinho mpango wake alikuwa ni kuzuia zaidi. Kwa sababu Al Ahly sio unawachezea tu kama timu nyingine. Wale wanapress mipira kwa haraka, umeona? Na Simba hawezi kupress mipira kwa haraka, itabidi wazuie. Plani ya Robertinho ikifika dakika 75 ndio aanze kupress kwa haraka. Hata huku walipocheza Benjamin Mkapa uliona hali yake ilivyo.
Wewe unasema Simba wafunguke.
Kipindi cha pili watafunguka na imani na Robertinho.
Vipi defense mpaka sasa hivi unaipa max ngapi mpaka sasa hivi defense ya Simba?
Defense ya Simba imetulia sana nyuma. Nyuma hakuna tatizo, kwa sababu kungekuwa na tatizo saizi Al Ahly tayari wangesha tuadhibu, kwa sababu sisi tunafunguka na tunarudi nyuma pia. Lakini ikifika kipindi cha pili dakika ya 60 75 tukifunguka na imani tutapata goli.
Wewe shida yako ni pale mbele pale kwa mtu mzima Bocco.
Pale mbele tu kwa mtu mzima Bocco. Bocco akitoka tu tupate forward ya kupress zaidi. Mi kwangu mimi na imani na Phiri aliokuwa nje.
Kwa hiyo ingie Phiri sasa hivi.
Aingie Phiri tu.
Vipi Miquissone?
Miquissone kwa sababu hii mechi ya Al Ahly na Miquissone wa sasa hivi sio kama yule wa mwanzo.
Una matumaini kwa jinsi ambavyo unaiona kasi ya game, kwa sababu Ahly inaonekana wanakuja sana kwa kasi na Simba wanafanya kazi ya kuondoa mipira. Una matumaini kwamba Simba anaweza akapata chochote?
Wanakuja sawa, unajua wakati mwingine tuache tu uoga wa mechi. Kwa sababu sisi tushajichukulia kwamba sisi bwana Al Ahly sisi huwa tunafungwa tu. Lakini kwa mpira huko hivyo. Umeona? Mpira huko hivyo, na tukija kipindi cha pili nadhani watakuwa waoga zaidi kwa sababu game jinsi ilivyo, Al Ahly akitoa tu sare ya 2-2 amepita. Sisi Simba tunahitaji ushindi zaidi.
Ushindi.
Tutakupataje ushindi? Tucheze tukabe ndani ya dakika 70 80, tuje na nguvu ya ajabu na imani tutapata goli.
Pale katikati unaona pako fresh
Pale hapana matatizo yoyote.
kwa Ngoma na Kanuti.
Pale katikati hakuna tatizo lolote kwa sababu leo hajaanza Mzamiru Yassin. Na kocha kama amesikia Mzamiru Yassin sawa anacheza, lakini tuseme labda kwa Geita, huku tupo kwingine, tupo Super League baba.
Au sio? Bana, nakushukuru sana. Tutaonana baada ya game, utanipa uchambuzi wako.
Nitakupa uchambuzi wangu.
Mtazamaji wa Mpenja TV, unajua panapokuwa na shughuli ya wakubwa kunakuwa na watu wakubwa pia. Hapa niko na bila shaka huyu ni shabiki wa Yanga na yeye ni mpenzi wa soka. Yeye amekuja kutazama kabumbu hapa Mabatini Soka. Nataka nizungumze naye. Mzee Shamo.
Marhaba.
Vipi, naona wewe uko tofauti na wengine ambao wamevaa nyekundu na nyeupe, wewe umekuja na kijani na njano. Vipi?
Sisi ni watani bwana, hakuna shida.
Hakuna shida.
Hakuna shida. Kinachotakiwa ni uzalendo tu.
Au sio?
Basi.
Wewe katika mechi hii unaombea timu gani ishinde?
Mimi naomba Simba washinde kwa sababu si Tanzania bwana.
Au sio?
Tukiwa hapa hamna shida.
Hamna shida. Lakini huku washinde.
Huko washinde.
Wewe wakati Simba wanasafiri kuja Misri, ulikuwa na matumaini kwamba Simba wanaweza kufanya chochote?
Mpira sasa hivi umebadilika kusema kweli. Kwa hiyo hivyo vitu vilivyo vya kizamani. Sasa hivi sehemu yoyote mpira unachezwa, hakuna shida.
Kwa kile ambacho umekiona mpaka dakika hizi, ulitegemea Simba wanaweza wakakifanya ama Ahly wanaweza kuwa na matokeo haya mpaka dakika hizi?
Unajua Waarabu walivyokuwa wanazania hapo zamani, Tofauti na sasa hivi. Wanajua kwamba sisi tukienda kule inakuwa kirahisi rahisi, lakini tunapocheza mpira sasa ndo baadaye huwa wanabadilika. Sio ushaona washaanza kukunza sura pale. Ina maana ngoma ishakuwa nzito.
Ngoma ishakuwa nzito.
Sasa ninachokisema mimi kwa watani wangu, wasiweke sana timu nyuma.
Waachie.
Waachie kidogo na kwa sababu hii mechi pia Simba wanatakiwa washinde, kwa sababu matokeo ya sare aina yoyote Simba itawaondoa.
Simba inawatoa.
Sasa tunarudi kipindi cha pili, dakika 15 za kwanza wajaribu kuangalia. Wakioshaona kwamba ngoma bado iko 50-50, basi wajitoe. Wajitoe wakatafute goli.
Fungue booster.
Wakafungue booster tu, hakuna shida. Ila nafikiri kungehitaji mabadiliko ya Bocco.
Bocco.
Kwa sababu imekuja dakika kidogo zishaenda. Sijui Fili yupo kwenye benchi au vipi?
Yupo.
Yupo. Mimi naona angemuingiza Fili.
Aingize Fili.
Kwa sababu ile bado kidogo damu inachemka, awakimbize kidogo. Kwa sababu wale bila kuwakimbiza ukiwachia waje tu itakuwa shida.
Kwa hiyo wewe unaona pale Simba mabadiliko anapaswa kufanya kwa Bocco.
Kwa Bocco. Mimi wengine naona wanafanya vizuri tu, hakuna shida.
Idara zingine kuko fresh. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unaitazama Simba, unaamini wana uwezo wa kushikilia bomba mpaka dakika 90?
Wanaweza.
Wanaweza.
Wakijitoa tu.
Wakijitoa.
Unajua ni kujitoa, unatakiwa ucheze 100%. Ukishakuwa sehemu kama ile lazima ucheze kweli kweli. Hamna ile huyu kaenda hivi, na inatakiwa wote mcheze kwa umoja. Ushindi unapatikana.
Umemwonaje goalkeeper wa Simba mpaka dakika hizi?
Anajitahidi kusema kweli, bwana mdogo Anakuja vizuri.
Yuko vizuri. Hivi unaamini kwamba Yanga ambacho amekifanya kwa misimu iliyopita kwa Waarabu inawezekana kimewapa Simba confidence ya kuja kwa kujiamini?
Ndio maana yake. Si unaona ule mpira?
Sio kwamba
Nakwambiaje? Sasa hivi hawatubabaishi Waarabu sisi.
Wanatujua.
Wanatujua.
Yanga mliwafundisha somo
vibaya sana.
Ushauri wako sasa kwa Simba, kipindi cha pili kinaenda kuanza sasa hivi na hii ndo lala salama. Manake matokeo yakibaki hivi hivi ni hasara kwa Simba.
Ni hasara kwa Simba. Ndio maana nasema dakika watakapoingia waangalie dakika 15 za kwanza wanaamudu vipi. Wakishaona kwamba hawa tuko sawa sawa, wafungue booster tu.
Wafunguke.
Kwa sababu hamna la kupoteza sasa.
Au sio? Mtazamaji wa Mpenja TV, nilikuwa nachukua tathmini ya wachambuzi wangu wa mashabiki wa soka ambao tuko hapa kwenye kibanda cha Mabatini Soka Tabata Shule. Tulikuwa tunajaribu kuangalia game kipindi cha kwanza. Mzee wangu hapa shabiki wa Yanga naye amejaribu kutoa mtazamo wake akishauri Simba afanye nini kipindi cha pili, lakini brother hapa naye ametoa yale ambayo anaona yanaweza kufanyika ili aweze kuwa ni faida kwa Simba. Tuko mapumziko, muda si mrefu kipindi cha pili kinaenda kuanza. Tutaendelea kukupa updates kutokea moja kwa moja hapa Mabatini Soka Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Hii ni Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.